Polisi wa Kitaifa wamepata hospitali ambayo itakuwa ikiwahudumia maafisa wa polisi ambao wanahudumu na waliostaafu baada ya kusubiri kwa miongo kadhaa. Afueni hii imejiri baada ya Rais William Ruto kuzindua hospitali katika kituo cha polisi cha doria za mpakani katika eneo la Kanyonyo, kaunti ya Kitui. Mwezi jana, Waziri wa Usalama Kithure Kindiki aliahidi uzinduzi wa hospitali hiyo ambayo ujenzi wake ulianza mwaka wa 2020.
Hospitali ambayo umeifungua leo ni hospitali ambayo imejengwa kwa takriban shilingi milioni 100 ambayo ni mchango wa ile kiti ya maofisa wetu, welfare kiti ya maofisa wetu, and I really want to thank them for the contribution of this facility. Na vile vile serikali imetusaidia na equipment ya about 250 million ambayo umeona wewe mwenyewe. We still need a few more equipment, but we think we are almost there, and this hospital will go a long way in supporting our operations.
Your Excellency, wakati wowote unapata nafasi ya kuketi na maofisa wenzangu wa kikosi cha polisi, it is always a morale booster. We have officers, as you are aware, deployed in very difficult areas, lakini wakisikia umewatembelea vile uko na sisi hapa, that gives us energy to discharge our mandates. Your Excellency, umetueleza sisi kama service commanders mambo ya welfare ya maofisa, and we always encouraged by the commitment we see in you.
What we do differently tukienda mbele, even if you are disciplined forces and you are located in a place like this, please try as much as you can to work with the community, to be friendly with the community. Na nataka kukuhakikisha Rais, hii AP Border Patrol Unit inafanya na inaishi vizuri sana na watu wetu.
The Border Police Hospital, a 130-bed level 4 facility, will offer specialized medical services, including critical care to police officers, their families. And I want also to confirm here to the people of Kitui that this facility will also be available for the community in this area of Kanyonyo. And we are going to have a conversation with the governor and the county government of Kitui on how we are going to structure the relationship so that this facility can equally benefit the community here in Kitui. I also want to say all the other facilities, including the airport and the stadium that we are building, available for use by the community here and the people of Kitui County, alongside all the other Kenyans that may want to use these facilities.